Hii dunia bana, yaani mtu anakosa cha kutia, anaona ni vyema zaidi akatia mtu adabu.
Yule mme wangu, mimi nadhani ningekuwa na chizi kama yule angekuwa ananiridhisha.
Wewe naye kama una kitu ya kuongea, afadhali ufiate tu ile domo. Sasa chizi kama yule atakupeleka wapi jamani?
Samahani mabinti, ningependa kuongea na nyinyi kwa manufaa yenu tu. Wajua nyinyi mabinti ni kama nyuki, asali mdomoni alafu mwiba mkiani. Ningependa kuwapa maneno ya mwisho, na haya ni kwa manufaa yenu pia. Mkitaka wanaume wenu wadumu kwenye hizo ndoa zenu, basi sharti muwe na mate matamu kushinda soda. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu sana, maana wewe naona una chembe ya busara kushinda yule mpumbavu mmoja rafiki yako. Sikutumi, ila naomba ukamwambie kwenye hii dunia ni bora ya walinyama kuliko ya walimwengu.
Wewe acha tu ndugu yangu, ni bora kufa na mawazo na maisha kuliko kuishi na mawazo mengi.
Unajua mimi bado niko kwenye kiza. Una maana gani lakini shemeji?
Najua huwezi kufahamu kinachoendelea rafiki yangu, lakini.
Nashangaa wewe kipofu wa kiume ukiwa na kipofu wa kike mnajaribu kuongozana njia, madhara yake mtatumbukia kwenye shimo la miba. Kesho naomba tukutane njia ya kwa mzee Chamanga, na endapo utakuja kuna somo utajifunza na utaonekana mtu mwenye kutumia ungwana na busara na akili ya hali ya juu sana.
Nikushauri kitu kimoja, ndugu yangu, siku zote usidharau bahari usijue kina chake ni cha urefu gani. Wewe fanya hivi, kesho nenda ukamsikilize, anaweza kuwa na kitu muhimu atakwambia.
Acha tu nikubali kwa mjinga, niende nikamsikilize.
Pamoja bro, wewe fanya kweli utumie.
Poa bro.
Acha gongo hilo. Ukisikia mtu amefungwa na amepelekwa jela, ujinga huwa ni kama huu. Wewe wote wapumbavu watatu, mfuateni haraka sana.
Taki tena.
Mbona mwasimama mngoja nini? Kaeni chini.
Taki tena. Taki tena.
Kijana, nakumbuka mara hii ya kwanza nilipokuwa nakutana na wewe, ulidhania labda mimi nakushtumu kwa vitu ambavyo havina kichwa la miguu. Umeona ulichokuwa taka kufanya? Chukua hilo gongo mpige mwenzako sasa.
Nisamehe, nilidhania ulimwengu wote ni wa kwangu.
Usiwe na shaka kuhusu hili, nilikusamehe hata kabla hujanikosea, kwa sababu mimi siku zote huwa napenda kujitoa, japo wengi kama nyinyi hutaka kunijumlisha. Na wewe kijana, ulikuwa na ujasiri gani huo mpaka ukaamua kutembea na msichana asiyekuwa kwako? Ujasiri gani huo?
Napenda kutembea na yeye, lakini haya yalikuwa tu malipizi baada ya kugundua kuwa jamaa anatembea na msichana wangu.
Hicho ndicho chanzo cha mimi kutembea na huyu msichana ambaye hata nilikuwa simpendi.
Leo nataka mfahamu mapenzi bila ya I love you, I love you nyingi ni sawa na nyumba bila choo, ila haya we.
Lakini ndugu yangu, unaonekana mtu msomi sana, ila nashangaa kwa hali hizi za kutatanisha, ilikuwaje kwaje?
Kwa sababu mmeonekana kwa marafiki wangu wa dhati sana baada ya huu mkasa wote uliotokea, basi mimi itanibidi niwasimulie kilichonisibu mpaka mimi kwa katika hali hii. Mimi sikuwa hivi, nilikuwa mtu na pesa nusura yangu. Mtaani nilipopita watu waliniita ni Madevu, ni Madevu anapita. Ila leo hii niko kwenye hali hii, sijui katikati ni wapi, nyuma ni wapi, mbele ni wapi. Majanga kila kukicha. Ila kwa sababu mmetaka kujua yale yaliyonisibu, sina budi kuwahadithia. Na hicho ndicho chanzo kilichonisibu mpaka mimi leo hii mwaniona chizi nisiyefaa hapa mtaani.
Twashukuru sana kwa ustaarabu wako. Hakika wewe ni mtu wa kutumia busara na hekima.
Sawa, mimi binafsi nimeshukuru sana kwa usaidizi wako, lakini kitendo chenye nilikuwa nataka kufanya pale hata singeelewa ningekuwa mahali wapi.
Nimeacha ukisema wanishukuru, wanishukuru, ila mwanadada, mimi sina haja ya shukrani yako, ila yale yote uliyojifunza naomba uweke katika akili yako, huenda atakusaidia katika maisha ya usoni.
Tuondokeana.
Na wewe kijana, umesema mimi ni mtu mwenye kutumia hekima na busara na ustaarabu wa hali ya juu sana, lakini kukudhihirishia kuwa mimi sina busara, naondoka bila kuaga.